Haleluya, mtu wa Mungu. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuwa hivi nilivyo hata sasa. Nina sababu pia za kumshukuru mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa vile ambavyo amekuwa lazi kutupokea watu tuliokuwa tumechoka, tumekata tamaa, na wakati wengine au watu wengine kwa sehemu ambayo aliweza kutupokea sehemu Kikosi Kazi cha Injili, wengine ni walikuwa wamejikatia tamaa, wanatamani hata kujinyonga, wengine walikuwa ni mabwia, madawa ya kulevya. Lakini unapokuja unaona mtu yuko lazi awapokee, ni wazi naonyesha ni mtu wa Mungu, kwa sababu amzaminie mgeni hakosi ataumia, kulingana na maandiko yanavyoweza kusema. Lakini leo hii ukiangalia kwa hapa Dodoma, kama hiyo nyumba unavyoweza kuiona, lakini pia na kiwanja chote hiki, hili ni eneo lote la mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi ni mtu hapa hapa Dodoma, ni Mgogo. Mzee wangu yeye Mwakipesile ni mtu wa Mbeya, lakini kwa sehemu kubwa unakuja unaona anakubali kutupokea watu ambao kwa sehemu kubwa hajui background yetu, kwa sababu mimi kiupande wangu mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile hajawahi kufika hata nyumbani kwetu, hamjui mzazi wangu yoyote wala ndugu zangu yoyote, zaidi tu ni mmoja pengine aliyowahi kuja kwenye ibada ambayo tulikuwa tunafanya hapa, ambapo alikuwa amekuja mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile kufanya hapa ibada, ambapo siku hiyo alikuja tukawa naye hapa dada yangu, ndio kwa sehemu kubwa dada pengine yeye mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile ndo alimgundua kwamba huyu kumbe ndo dada yake na Yoram. Lakini kwa sehemu kubwa ukielezea background yangu yote, mzee hafahamu, hajui ndugu yangu hata mmoja. Lakini unapokuja unaona mzee anakuwa yuko lazi kukubali uwepo mazingira ambayo kwenye nyumba kama ambayo ni ya kwake, lakini pia na kwenye kiwanja kama hichi tunafanya huduma, tunaendelea na ibada, yeye akiwa yuko mbali. Nina sababu sana za kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kuona kwamba kwa nini amekubali kutudhamini, kwa sababu ifahamike yako matatizo ambayo huwa yanatokea wakati mwingine. Sasa anayeweza kabeba zamana moja kwa moja ni mwenye kiwanja au mwenye nyumba, itakapokuwa limenipata tatizo lolote, aidha mimi au mtu yoyote atakapokuwa limepata tatizo lolote mahali hapa ambapo ni sehemu ya eneo lake na ni nyumba yake tunapofanyia ibada. Ninakuja naona ni moyo wa kipekee sana ambao mzee wetu anao Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa pengine niendelee mbele kidogo, niseme kwamba nina sababu za kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo hivi nilivyo sasa. Nikiangalia background yangu, nikiangalia historia yangu, nikiangalia vyote kwa ujumla, nikiconclude na kuja napata jibu ni ibada peke yake ndiyo iliyoweza kunifikisha hapa. Na ninaposema ibada ninamaanisha mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu ibada ni mtu. Hata mimi mwenyewe kama Yoram Changala nisingeweza kuendelea na ibada hizi za Kikosi Kazi cha Injili, au nisingeweza kuendelea na imani ya Kikosi Kazi cha Injili kama nisingekutana na mtu ambaye angenifafanulia, angenitafsiria ndani ya ibada tunatafuta nini, au tunafanya ibada ili tuweje. Nilikuja nikiwa nina tamaa ya zinaa, nilikuja nikiwa nimekwama kwa kila kitu kwenye hizi ibada, lakini ashukuriwe Mungu aliyeweza kuniwezesha hata nimeweza kufika hapa. Nilikuja ni mtu ambaye nilikuwa na minyoo na wachawi, nilikuja ni mtu nikiwa ni mwenye madeni, nilikuwa ninavaa nguo zilizopauka, zilizochakaa, viatu vilivyochakaa, nikiwa sina mbele wala nyuma. Wakati mwingine hata kula chakula ilikuwa ni tabu. Lakini leo hii inapokuwa naona kwamba nimeweza kufanya vitu hivi ambavyo naviona hapa Dodoma, na kuja naona ndani yake ni sura ya ibada au sura ya maarifa niliyoweza kuyatoa kutoka kwa mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Maandiko yanasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa hata ukiangalia kwenye akaunti yangu ya YouTube, nimeachana ile ya kwanza ambayo nilikuwa nimeandika Kikosi Kazi cha Injili Dodoma, lakini baadaye nikaja nikaandika Fimbo ya Mungu. Kwanza nilianza kwa kuandika jina langu Yoram Changala, baadaye ikaja ikahama ikaanza kuitwa Kikosi Kazi cha Injili, baadaye ikahama ikaanza kuitwa Fimbo ya Mungu. Sasa hivi hii akaunti ambayo naitumia ni mpya. Ile nyingine YouTube walinifutia kwa sababu ya baadhi ya mahubiri ambayo nilishare kwangu ya mhubiri fulani ambaye yeye hakuyapenda, aliona pengine yanamhatarisha au yanahatarisha huduma yake na pengine uhai wake pia, ndipo aliamua kushitaki kwa namna moja ama nyingine, YouTube wakawa wameweza kuifuta akaunti yangu, ingawa alinipa onyo la kuto kuposti chochote ndani ya siku 90. Sasa sijajua kama pengine wanaweza wakairudisha tena au aidha ndio imeenda mazima, ila namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufungua akaunti nyingine mpya, lakini pia nashukuru Mungu napoona viewers wanakuwa ni wengi, lakini pia namshukuru Mungu hata kwa kuona kwamba inakimbia na inaenda kwa kasi. Sasa yote katika yote nakuja nasema hivi kwamba maandiko, kwa nini natumia hili andiko kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya? Pengine nilisome kwenye kitabu hiki cha Korinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini pia kwa maandiko ambayo yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa ni kwa nini nimetumia pengine andiko hili? Mimi nijuacho kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo ni kwa sehemu kubwa inakunkudi kila kitu cha msingi wa maisha yako tokea kuishi kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kuenenda kwako, kila kitu mpaka na unapokuwa una desturi mpya sasa ambayo kwa sehemu kubwa unakuwa umetoa kwa Kristo. Lakini mimi nijuacho nisingemjua Kristo kama nisingeweza kukutana na mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile, angeweza kunitafsiria Kristo ni nini. Sasa leo hii namsoma Kristo alikuwa na huruma juu ya watu wanaoumizwa, alikuwa anapiga kelele na ilipelekea hata yeye mwenyewe kuhukumiwa, kuuawa kwa sababu ya zile huruma zake za kuhurumia watu wengine, sababu alitaka wengine wasionewe, alitaka na wengine wasio kwenye maumivu yoyote yatokanayo na mwanadamu mwingine kumkanyaga mwingine. Ndio maana alifundisha kwamba mpendane kama mimi nilivyowapenda nyinyi. Sasa akafundisha tena, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu maana yake nyingine kuwafanya wawe na tabia kama za kwenu nyinyi nilizowafundisha kwamba msiibe, msizini, msiue mtu, msiteke watu. Sasa leo hii imani imenifikia kwa baraka hii, kwa uzito huu, ni kwa sababu amekuwepo mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amenitafsiria hata nimeweza kufikia hatua hii. Naweza kukuonyesha hapa kwa sababu nikiangalia ingawa inawezekana kwako ikawa si hatua kubwa, lakini kwangu mimi ni hatua kubwa, kwa sababu nikifuatilia historia yangu mimi sikuwa ni mtu ambaye nije kuyafanya haya makubwa ambayo kwa sehemu kubwa pengine nimeweza kuyafanya. Ukiangalia hema hili unaloliona, kwa sehemu kubwa hema hili tumejenga watu takribani watatu au wanne, ingawa wengine wenyewe hapo katikati waliondoka wakawa wameenda maeneo ya Morogoro. Ila hapa tuliobaki wawili ambao ni mimi na ndugu mmoja ambaye niko naye hapa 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 naishi naye hapa hapa, anaitwa Martin James. Huyu kwa sehemu kubwa alitoka Mwanza, alikuja kufuata imani hapa, tuko naye hapa, ndo tumepambana naye. Nafahamu kwamba kwa makanisa mengine kanisa kama ile ambayo unaweza kuliona uone tu kwamba walijenga watu wawili ni vigumu. Na ukifuatia historia yangu, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, si kwamba tajiri. Nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini ambayo sijiwezi kila kitu. Siku moja nitakujaga niende nika toe klipu kule, au aidha nitakujaga niende nikajaribu kuonyesha kwamba familia yangu ni ipi na wapi mimi nilipoweza kutokea. Sasa ukiangalia hema hili tumejenga watu wawili tu. Watu wawili tu tulijenga, na hii imetokana na maarifa ambayo tulikuwa tunayapata kwa mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile alivyokuwa mara nyingi kwa akitufundisha akituambia kwamba katika uchache wenu uwafae watu wengi. Na pia kingine ambacho nimekishika sana, ibada ni mtu mmoja, si watu wengi. Ndio maana imeandikwa atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa sababu kwa makanisa ya wenzetu wamekuwa na mvutano wa kufanya maendeleo kwa sababu wanakuwa na tabia za kutegeana au kutegemeana kwamba fulani mbona hajatoa mchango, fulani mbona hajatoa mchango, na mwisho wa siku ndio maana mambo mengi yanakuwa yaendi. Lakini mbali na hapo, ifahamike maeneo au eneo la kanisa kinachoweza kikajenga ni moyo wa mtu. Mtu yeye mwenyewe anakuwa akapajenga pale kwa sababu anatafuta kwamba afanyie ibada hapo. Anaona mahali hapa mimi huwa nikiomba, nikikaa nikatulia nikasikiliza maneno yatokayo kwa Mungu, Yanabadilisha ufahamu wangu, yananipa hekima, yananipa ufahamu na namna ya kuenenda katikati ya jamii. Mwisho wa siku mtu huyo anapajenga hapo, kwa sababu watu wakisoma maandiko wakina Ibrahim walipokuwa wanaona mahali fulani wamefanikiwa, mahali fulani wamefanyia pale ibada, wakaona kuna uelekeo wamepata mpya, kuna nguvu mpya imeonekana juu yake, au kuna jambo alikuwa analiomba likatimia, basi pale walikuwa wanajenga madhabahu pale, walikuwa wanajenga hema pale, lengo hasa mahali pale, akiwa siku nyingine anataka kupita, basi atafanya pale ibada. Sasa sisi, mimi kama Yoram nikiangalia kwa sababu kubwa, nilikuwa nasumbuliwa na tamaa ya zinaa, nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa, vidonda vya tumbo, nilikuwa nasumbuliwa na kila aina ambazo kwa zinaendelea kwenye mwili wangu, magonjwa hapa na pale yanaingia na kutoka. Sasa nilipokuwa nikiona kwamba kuna uwezekano nikifunga, nikiomba, nikakaa mazingira ya ibada, vitu hivyo vinakosa nguvu juu ya mwili wangu. Mwisho wa siku ndo nikaa niko lazi tujenge hema ambayo tutakuwa tunafanya ibada kwa upana, ili katika watu watakaokuwa wanajaribu kupita kuja kuangalia kwamba hivi hawa watu wako wanafanya, wakituona tuko kwenye mazingira kama haya, hata kama ni dhaifu, kwa sababu kuona watu wawili peke yao wanaweza wakawa wamejenga hema kama hili, mtu huyo lazima awe anaona kwamba inawezekana hiki kitu anachokifanya ni cha maana, kwa sababu kingekuwa sio cha maana hata wasingeweza kujenga hema la design hii, au wasingeweza kuwa na vitu vya hapa na pale. Sasa leo hii namshukuru Mungu kwamba tulifanikiwa kujenga hema hili lote hili, tumejenga tukiwa watu wawili, kwa sababu ndio tulikoma nalo mpaka likaweza kutimia. Ukiangalia geti na vingine vingine vyote. Asante Mungu, kuna baadhi ya watu ambao pengine hatuabudu nao hapa, lakini walijitoa kwa namna moja ama nyingine. Unavyoona kuna madirisha, yupo mtu ambaye yeye alijitoa akasema, mimi nataka na mimi nishiriki sehemu ya hiyo baraka, au niwe nipate baraka itokanayo na Kikosi Kazi cha Injili. Lakini pia wako ambao kwa sehemu kwa ukiangalia wako ambao hatujua ni nao tofahamiana, walikuja wenyewe walitoa maji ya kujengea, wengine walitoa sehemu ya simenti, wakasema na mimi naomba. Unakuta hao watu hatukuwaomba michango, kwa sababu kanisa la Kikosi Kazi cha Injili hatuamini katika michango. Sisi tunaamini mtu uliokielewa hicho kitu kuwa ni cha maana kiasi gani, kifanye kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Hata kama watakuwepo watu ambao watakuwa wanasema mimi natafuta na mimi nishiriki sehemu ya hiyo baraka, ashiriki kwa sababu ya kuona wewe jamaa, sio kwa sababu anakuonea huruma umepita na fomu, jamani tunaomba michango, kwa sababu hizo ibada haziwasaidii wao. Watu washasikia michango sana, mwisho wa siku wanakuwa wanaona ni kama makanisa yetu hii yachangia asilimia kubwa, mengi wengine ni wahuni tu, wanachangisha michango, baada hapo wanaligeuza kanisa kuwa sehemu ya sakosi. Watu wakija ni kupiga sadaka, ni kuambia toa, si utabarikiwa, wakati Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Vitu haviji kwa sababu ya mtu akwambia si toa ndio atabarikiwa. Sasa leo hii tunamshukuru Mungu kwa hivi tulivyoweza kufikia. Tumeweza kununua kompyuta ambayo hii kompyuta ukiangalia hapa na baadhi ya vitu, hii kompyuta tulikuwa na kompyuta nyingine ambayo tuliibiwa hapa ndani ya mwaka huu tulipoibiwa, nimekuja nikaweza kununua tena nyingine hii. Hii kompyuta huwaga tunafanyia ibada za kwenye mitandao, huwaga tunamsikiliza mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile moja kwa moja kutoka Mbeya anapokuwa amesimama kupitia mtandao wa Telegram, au wakati mwingine tunatumia inaitwa Discord, lakini pia na WhatsApp tunakuwa live. Kila wakati mwingine mitandao ikisumbua tunaingia YouTube, tunakuwa tunasikiza, tunapata maarifa moja kwa moja yatokayo kule. Lakini wakati mwingine ya kukiwa kuna makongamano huwa tunaenda Mbeya na kurudi, tunaenda na kurudi, tunarudi kwenye sehemu ya kituo chetu, kwa sababu mahali hapa ndipo Yesu au Mungu alipotukutia. Tuna uhakika kwamba kuna wengine pengine watakuwa wafikiwe na imani hii, wanatakiwa na wenyewe wafikiwe na neema hii. Sasa pengine sisi tutakuwa picha, tutakuwa sura ya hiyo imani ya Kikosi Kazi ni nini kwa hapa Dodoma. Ndio maana Mungu aliruhusu tuwepo Dodoma. Tunamshukuru Mungu. Unavyoona PC hii au laptop hii tumenunua, nimenunua tena, tuliibiwa nyingine, lakini pia tuliibiwa mic na baadhi ya ambao watu wanakuwa si waaminifu ambao tuliopokea hapa, tukiwa tuna lengo la kuwasaidia kama sisi tulivyoweza kusaidiwa, kaza kutuibia na mic, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupata mic mpya. Lakini pia tunamshukuru Mungu tumeweza kununua hii unaiona ni power mixer ya njia sita ambayo ni kama 300,000 hivi, ni wati 500 mpaka imeweza kufika hapa. Niliagiza kutoka China, ambapo kwa sehemu kubwa ukiangalia kwa sehemu ya elimu nilionayo mimi sikuwa na uwezo wa kufanya hivyo vitu, lakini namshukuru Mungu tumeweza kuagiza sound card, tumeagiza mic ambavyo hivi ndo tunavitumia hapa, pia hizi stendi, lakini pia hata hii mic inaweza kuitumia hapa. Hii nayo niliagiza kutoka China, imeweza kufika. Namshukuru Mungu kwa hayo ambayo tumeweza kuyafanya. Lakini pia kuna speaker hapa. Hii speaker ni full range.
ambayo kwa sehemu kubwa tukisema tuifuate dukani inagharimu pesa kidogo, ambayo haitakuwa chini ya 800,000, haitakuwa chini ya 900,000, haitakuwa chini ya 800,000, haitakuwa chini ya milioni. Hii ni wati 800 nchi 15. Lakini pia ukiangalia mimi nilifanya mimi mwenyewe, nilitengeneza mimi mwenyewe. Hivi unavyoiona ilivyo nimeitengeneza mimi mwenyewe kupitia maarifa ya ibada ambazo nimekuwa najifunza moja kwa moja kutoka kwa mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba unatakiwa wewe kuwa ni kiumbe ambaye si kila kitu tu mimi siwezi, siwezi, siwezi. Ukiona hata ile hema lenyewe hatukutafuta fundi, tulijenga sisi wenyewe. Karibia vingi unavyoviona hapa nimevifanya mimi mwenyewe. Baadhi tu ya vichache ambavyo pengine tulitumia mafundi, mfano geti ambayo tunalitumia hapa kanisani tulitumia fundi, lakini pia kuna bango ambalo tumeliko hapa ambalo la Kikosi Kazi cha Injili ambalo hili lilidesigniwa na mchungaji Herbert kutoka Dar es Salaam, lakini baadaye katika kwenda kulichapisha basi tukawa tumeenda kulichapisha kwa mafundi. Lakini katika vyote hivi tunatarajia au natazamia mimi kuvifanya kwa akili zangu. Sijasoma, nimeishia darasa tu la tano, na tano yenyewe nilifeli, sikuendelea na shule. Lakini hayo yote niliyofanya nimeyafanya kwa uwezo wa Jehova aliye hai, Mungu ambaye ndiye mweza wa yote. Sasa pengine yote katika yote ninachotaka niseme, ukiona hata vitu mapambo tuliyopamba hapa ni mimi mwenyewe. Hii ni akili ya ibada, hakuna cha kwenda kutafuta, si njoo tupambie, tutakulipa kiasi kadhaa. Ni mimi mwenyewe nilipamba kwa namna hii. Sasa hitimisho langu ni hili hapa. Hata ukija ukiona kuna vingine ambavyo nataka nivigusia hapo, ukiangalia vile wiring ya umeme ni mimi mwenyewe nimefanya hapa kanisani. Hizi zote ni akili ambazo nimezitoa ndani ya ibada. Sasa nitoe fursa hii, nataka nitoe fursa hii kwa mtu yote ambaye utajisikia kuja kufanya ibada pamoja nasi. Kikosi Kazi cha Injili kwa sehemu kubwa ibada zetu sisi ni kila siku. Ni kila siku. Sisi baada ya kazi zetu utatukuta jioni tuko kwenye ibada. Kila siku ni maombi yasiyopungua lisali moja. Lakini pia tunahamasisha watu kufanya kazi wasije wakamlemea mtu yote. Hatuamini kwenye mtu ambaye anasema mimi na huduma, Mungu ameniita, afu hutaki kufanya kazi. Sisi tunataka uwe kielelezo. Mimi mwenyewe unaniona ninafanya kazi. Nafanya kazi, hivi vyote unavyoviona vimezaliwa kwa sababu ya kufanya kazi. Hatujapita mtaani, jamani changia changia. Tunafanya kazi, tunahubiri injili kwa gharama zetu wenyewe. Hatuhitaji namna fulani ambayo unakuwa unatia tu huruma, wewe ni kuomba tu, jamani mtuchangie, jamani tusaidieni, jamani. Ifahamike kwamba kuokoka ni kubadilika kila kitu. Ndio maana nimetumia andiko, na ukiona channel yangu ya YouTube nimetumia kitu kinachosema kwamba hata ime nani kiumbe kipya ndani ya Kristo. Nimetumia andiko hilo kwa sababu najiangalia na mimi jinsi nilivyokuwa kule nyuma na sasa naona kweli huku ndo kuwa kiumbe kipya, kwa sababu nilikuwa nimejikatia tamaa sana. Kuna wakati nilikuwa naenda paka kulala kwenye misiba ya watu kwa sababu usiku nilikuwa na minywa na wacha, naenda kule lengo tu hasa pengine nijihifadhi, nipate mahali labda ambapo kutakuwa na watu wengi nijihifadhi. Sasa leo hii ni sio kwamba huko nyuma tulikuwa tusali. Nimewahi kusali kanisa moja hapo la Kipentekoste EAGT Bihawana Dodoma, Anglikana tumesali, TAG tumesali, matatizo bado yaliendelea kuwepo. Hali ziliendelea kuwa mbaya vile vile. Hatukuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivi ambavyo unavyoona speaker, kununua power mixer. Tulikuwa ni wainjilisti fulani ambao tukipita mtaani tunategemea watu watupatie sadaka. Tulikuwa tunatia huruma kila kitu. Tulikuwa tuna mitaji yote ilipululuka kwa sababu ya kukosa elimu. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nauza chips nani hapa hapa Dodoma, kwa kibanda cha chips mahali fulani, lakini pia niwahi kufanya biashara za kuuza miwa, yaani tumefanya biashara nyingi huko kote tukutoboa kwa sababu ya kukosa elimu za namna gani tunavyoweza tukaendelea vizuri. Sasa nitoe fursa kwako. Pengine kuna mtu natamani kuwa sehemu ya Kikosi Kazi cha Injili. Dodoma na kwenyewe tupo. Namba zangu za simu ni hizo hapo. Naweza ukawasiliana nasi ujue mahali tulipo. Ni Mkonze Maua panaitwa. Lakini pia nizungumze hiki kwamba tutakuwa na ibada hapa kuanzia siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, na kesho Jumamosi, na kesho kutwa Jumatatu. Tutakuwa na ibada maalum ambayo itakuwa ni ya mfungo na maombi, na tutakutanika watu tofauti tofauti hapa. Wako wanaotoka Bihawana, wako wanaotoka Veyula, tutakutanika hapa. Tuna ibada ambayo tutakuwa tunapeana maarifa jinsi gani tunavyoweza tukaendelea mbele vizuri. Na lakini pia ibada hii inahusisha sana na mfungo. Si wakati tuna mfungo kila mwisho wa mwezi wa siku 3. Na hata ukifuatilia huko nyuma tena niliwahi kutangaza ibada kama hii. Kwa hiyo wewe utakayejisikia kwamba natamani Niwe sehemu ya ibada hii. Karibu uje ushiriki pamoja nasi, uje ujifunze maarifa haya ambayo na sisi tumeyapata kutoka kwa mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Tumeyapata pataje? Karibu na wewe uje uyapate. Lakini pia yote katika yote nikwambie, yote atakayekuwa unasema kwamba naenda mimi niwe seme kwa kazi yenu. Kiukweli mimi katika kitu niseme, sitamani, sipendi, sitaki watu ambao mtakuja hamtaki kufanya kazi, hamtaki kufuata utaratibu wa hapa. Hilo nasema mimi Roho Mtakatifu ananisukuma hivi. Wewe ukijiona una uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu tu usije. Ni afadhali uongozwe na Roho Mtakatifu wako. Ila sisi ukija hapa utakuta kuna utaratibu tutakwambia ufuate. Vinginevyo wewe sarigi tu kwingine, kwa sababu hatutaki si watu ambao watakuja watusumbue. Sisi tunataka wale watu ambao wanasema nataka kuwa mwanafunzi, nataka kujifunza. Lakini mbali na hapo, amini usiamini, ibada sisi tunazoweza kuzifanya ni ngumu sana na ni za muda mrefu, na tufanye hivi kwa sababu tujilinga, tushindane na makazi. Sisi ni wagumu. Tunafanya hivyo kwa sababu ndo zilizoweza kutubebea mizigo. Tulikuwa na tamaa ya zinaa, tulikuwa na vidonda vya tumbo, tulikuwa na moyo kutokutulia, tulikuwa tunahangaika kuna kule, tulikuwa na minyoo na wachawi, tulikuwa na magonjwa yanayoingia na kutoka. Leo hii tuko hivi tulivyo kumetokana na mfumo huu wa ibada. Kwa hiyo ukija usifikiri kwamba kuna chochote kitapungua. Usifikiri. Tukianza kuomba tunaombaga zaidi ya lisali moja, zaidi ya lisali moja, tunaomba muda mrefu sana. Na ibada zetu ni za muda mrefu sana. Tukianza kuimba tunaimba muda mrefu sana. Kwa hiyo usije ukaja ukaanza kusema jamani mngepunguza jamani. Tunataka mwanafunzi. Njoo mtu ambaye utakuwa uko tayari unatafuta kubadilika. Ukijiona umebadilika, ukijiona hutaki kuchungwa, ukiona hutaki kuelewa, usije. Tunataka watu ambao waje ambao watakuwa wako tayari kuchungwa, kulelewa na kukanywa na kuelekezwa. Niishie hapa. Nikukaribisha tu yote ambao utajisikia kuja kufanya ibada pamoja nasi. Namba zetu za simu ndio hizo hapo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Nitakujia tena wakati mwingine kwa update zaidi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, apate kutimiza wajibu wake angali bado akiishi, akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mlipo wake wa kila mtu yu aja na malipo, na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.